Mbaya.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Bas, ni mbaya. Mbwekse, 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 mbwekse.
Leo hii nimeona Oburu akisema ati weka mawe, weka mawe. Huyu ni nani sasa? Sasa wewe na miaka yako ukiwekewa mawe utakufa. Ati weka mawe. Naona yeye pia sasa Oburu unatumiwa yeye ni youth leader. Oburu pia ameweka mgongo hivi. Naona yeye pia anapigiwa ati weka mawe, weka mawe. Ati Oburu pia anasema chule chule. Sasa huyu mzee. Kwani huyu mzee akili yake inaruka?
Ni comedian.
Oburu, kama wewe ni comedian, nenda kwa comedy.
Comedian.
Huwezi ongoza party leader kama wewe mwenyewe ni comedian number one kwa hii Kenya.
We are still in February, but Oburu Odinga has already snatched the Comedian of the Year award without even trying. This man didn't sign up for comedy, he signed up for politics. At 82 years old, this man has more viral clips than most Kenyan influencers, who post 3 times a day, with ring lights and edited captions. He has no content strategy, just a microphone and whatever is on his mind that day.
Mtu ambaye hana kura ni kama mwanamume ambaye hana ile kitu yake haina moto ya ku.
While others are hiring expensive PR teams, Oburu just needs a mic and a slightly oversized shirt to trend for 3 days straight. Since he took over the steering wheel for the Orange Party, something has changed. It's like he swallowed a comedy script with his breakfast tea.
I'm just casually sitting here with my very good friend and Gen Z boyfriend. Gen Z, how are you?
I'm good.
Waweke nini?
Mawe.
Bas. Waweke mawe. Ni mbaya?
Mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya. Kama mbaya.
Kama mbaya ni mbaya, si ndio? Waambie ngumi ni ngapi?
Eh?
Mbwekse, mbwekse, mbwekse.
Oburu, kama wewe ni comedian, nenda kwa comedy.
Comedian.
Huwezi ongoza party leader kama wewe mwenyewe ni comedian number one kwa hii Kenya. Kumbe Oburu alikuwa na talent ya watu walilalia talent yake. The best comedian in Kenya ni Oburu Odinga. The best comedian.
DJ.
Hata yeye mwenyewe jana alikuwa anaita DJ. DJ weka ngoma, kumbe DJ wakina Babu Owino walienda nao kitambo.
DJ hakuna. Hatuna DJ.
DJ, DJ.
Leo, leo ni leo. Lero, lero ni lero.
Nilicheka yangu yote. Kama party leader anasimama, anaomba DJ, DJ, weke kidogo. Watu wanamwambia DJ Sifuna alishanunua kitambo.
Sifuna power.
Ah, sasa Mr. Speaker, mi hapa penye tuko hii ODM ya Oburu wenyewe. Mimi sioni dalili ya hiyo ODM. Na nafurahia na Oscar Sudi. Truthful man aliwaambia how comes mnataka tuwapee viti na nyinyi wewe Oburu mwenyewe ODM yenu hamna watu.
Sifuna ameenda nao.
Unataka nini na una watu?
Ya kifo.
Party leader akipewa platform kile anaweza sema ni ng'ou. Sasa hiyo ni nini? Ng'ou ni kutetea wananchi nini? Badala uongelee bei ya unga, wewe ukipewa microphone. Ng'ou. Badala uongelee uchumi ya maisha, wewe unasema weka power. Unataka power. Power ya nini?
Aenda nunue Viagra.
Kama wewe mwenyewe ni party leader, sema zile vitu inaguza wananchi.
Yes, hatuwezi kukaa bila uchipawa. Yes, sema kama ukunywi uchipawa huwezi kukuwa na nini? Huwezi kukuwa na power. So ningependa kusema wale watu wanaturudisha nyuma, tunawaambia yes. Wapi DJ? DJ weka ngoma. Hatuna DJ. Hatuna DJ. Aya, cheza na Bluetooth.
Wacheni kutesa Oburu Odinga. Wacheni Oburu Odinga relax. Huu mzee hata mikono haina nguvu. Mwacheni a relax. Mupatie Oburu Odinga heshima yake. Mbona mnamtesa hivi? Hamtaki alale, apumzishe akili. Saa hii tena mmemweka kwa weka mawe challenge surely. Mwachane na Oburu Odinga. Sasa penye imefikia hapana. Kwa weka mawe challenge. Hapana.
Oh yes, hello guys.
Jamani, hii TikTok hii. Hii TikTok. Nimeona Oburu Odinga ameamua pia yeye kufanya ile challenge ya weka mawe. Lakini jamani, hii TikTok haijui miaka jameni. Yani, out of all the people, Oburu Odinga anafanya hiyo challenge ya weka mawe. Alafu anasema mbwekse mbwekse. Alafu hatupapo kwa comment section kuna jamaa ameandika ati Oburu has received over 50 missed call from heaven. Jameni, jameni wanyake. Hey. Ati weka mawe bwekse. Oburu jameni. Hey, tulia Oburu jameni. Uwanja ni mdogo. Bure kabisa.
So sahi kukikuwa na Gen Z movement, can the president look for Oburu to quell it down? Kuja aseme, you know, we are still mourning my brother. So we are scared, we are going to negotiate with a checker. Negotiate with who?
They don't have the upper hand.
Yes. In that room, kwa negotiation hakunanga urafiki.
It's value for value.
Yes.
What are you bringing?
Yes.
But you've seen the way they're organizing. Wanga is strong on that side.
Are they organizing or they are being organized?
Joho is there. Junet.
Wewe umewahi ona mkutano ya ODM watu wanapinga laini wanapewa pesa? Ati unaenda mkutano.
Na Rais William Ruto na serikali, sisi hapa area yetu tulikuwa tumejulikana kwa maandamano. Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. Hawa hawajui. And I'm leading ODM. Since my brother left Raila Amolo Odinga, si naongoza ODM. Na mkifuata hizi itakupeleka kwa choo, na ukifuata nyuki itakupeleka kwa asali. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Mheshimiwa Oburu, unatukera. Ulisema ukiwa pale Mombasa tukasikia. Kwa nini urudie tena na tena na tena? Wacha kukera sisi. Tunajua ya kwamba kiti ya naibu wa rais haiko wazi. Kiti ya naibu wa rais, it is not vacant. Iko na mtu ambaye anajua kufanya kazi yake. Iko na mtu ambaye amefanya kazi, amesaidia rais wetu wa Kenya kufanya hiyo kazi ikasimama sawa sawa. Hatuelewi kwa nini unarudia tena na tena. Ni kama hiyo kiti iko wazi, ni kama yule ambaye amekalia hiyo kiti ana nguvu, ana uwezo, na tunajua yeye ni profesa number one. Tunajua yeye wakati alikalia hiyo kiti, serikali yetu ilikuwa ina yumba yumba, na kutoka akalie hiyo kiti amesaidia rais wa Jamhuri ya Kenya kufanya kazi kwa njia ambayo iko sawasawa. Serikali ya Kenya imetulia, mipango ya serikali inaendelea vizuri.
Pesa imepatikana, uchumi umekwamuliwa.
Ni mbaya.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Niweke nini?
Mawe.
Bas, ni mbaya. Mbwekse, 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 mbwekse. Msisahau kuchukua kura.
Yeah.